Ambao mlikuwepo nayo yamezimwa kabisa leo hii, nani nyumbani kwenu?
Yaani sijui nikwambieje ndugu yangu, yaani Simba sijui inakosea wapi. Tumemiliki mpira, tumeshinda goli mbili kipindi cha kwanza, wanarudisha zote nyumbani. Simba bado tuna mambo ya kujifikiria sana. Yaani moyo unaniuma.
Lakini kosa umeliona?
Nimeona kabisa Simba sijui kwa nini kipindi cha pili sijui amefanyaje.
Shida nini sasa?
Shida pale Simba bado. Bado hata na usajili wote.
Ukiwa unasema bado bado ni nini? Yaani
Bado usajili bado, timu bado.
Wachezaji waliosajiliwa bado.
Bado hatuna wachezaji bado.
Wewe lakini unafanya mambo Gweye.
Hamna kabisa. Hamna tujana timu bado kaka. Yaani moyo unaniuma sana, moyo unaniuma sana.
Pole pole pole.
Pole sana.
Da.
Sasa.
Unajua kuna swala nilizungumza nikasema timu za kaskazini ukiziruhusu zikutawale ndo zitakufunga, na matumizi ya viungo sio necessarily kuwa na namba 6. Nitakupa mfano hao Esperance wana Onuche Ogberu pamoja na Hussein Mteka ambao kiasili wote sio namba 6. Watu wanaofuatilia ligi ya Tunisia watakuwa wanaelewa, wale wote ni namba 8 wazuri ambao mara nyingi timu inapokuwa pembeni wao ndo wanaingia katikati kwenye tunasema half space kwa ajili ya kutengeneza nafasi. Ila kilichopelekea makosa ni kuruhusu. Yaani kuruhusu ikutawale inamaanisha muda mwingine unaweza kusema kwa sababu nina mabao mawili ngoja nifanyaje? Niyalinde. Sasa katika kuyalinda kuna namna nyingi ya kulinda, ila sisi tunachukulia kulinda kama kurudi nyuma kwa namba kubwa na kuruhusu aje wewe uzuie. Unajua zile. Hicho ndio kitu ambacho mimi napingana nacho. Naamini kuna kuzuia kwa aina nyingi, ikiwemo kumiliki mpira, kuwalazimisha wao ndo wafanye makosa muda mwingi, ukae kwenye lango lao muda mwingi, na pengine unaweza ukapata chance ya kuweza kukill kabisa mchezo. Lakini siamini kwenye mchezaji fulani kutoka akiingia sio nini, kwa sababu chance hiyo ambayo Morris angefunga mechi pengine ingekuwa Simba wamepata alama tatu zote, na mechi hata ingeisha 3-2, watu wasingewaza sana, kwa sababu Simba inaonekana kama bado haijakaa vizuri kama ambavyo imezoeleka, au sio? Kwa hiyo ni kawaida kwenye football, yani mambo ya kwenye football hiyo ni kawaida, ila tu Simba wanabidi katika koba lao la majifunzo wanabidi waongeze kitu kinaitwa game management, kwamba unapokuwa umeongoza goli usimrudishe mpinzani kuwa active kwenye mchezo, hakikisha unaendelea kumfanya asiwe active kwenye mchezo. Na kuna vitu ambavyo hizi timu za kaskazini wanafanya kwetu tunaona unnecessary, lakini wao wanatufunza vitu vingi. Kwa mfano sisi tunaita kupoteza.
Kwa msimu huu tunakiri kwamba tumepoteza, na kwa gemu ya leo ilikuwa inatupa matumaini angalau tutauona mwanga, lakini isivyo bahati gemu tumepoteza. Kwa hiyo tunajipanga kwa ajili ya msimu ujao, bado ligi inaendelea, lolote linaweza kutokea. Lakini
Ukitazama mchezo wa leo, mlianza kwa kupata ushindi kipindi cha kwanza, nini hasa kimewaangusha?
Kwanza ujue kwamba timu yetu bado haina muunganiko. Kuna wachezaji wameingia maingizo mapya, kuna wachezaji wengine washachoka, unaona. Kwa hiyo tukiri tu kwamba kilichotugharimu leo bado tupo kwenye ule ujenzi wa timu, kwamba maingizo mapya hawezi kuwa kucomplete na wale ambao waliokuwepo toka mwanzo.
Hatimaye hata yale matumaini madogo mliokuwa mko nayo ya kufuzu hatua ya robo finali yamekufa kabisa.
Nimekuambia toka mwanzo kwamba kwa msimu huu sisi tunakubali kwamba tumemaliza, tunajipanga kwa msimu ujao.
Lakini likikosi mmeliona.
Kwanza tunawapongeza viongozi kwa walichokifanya. Haya maingizo mapya tunayaona, watu wanajituma. Kuna vipaji ambavyo tumeviona. Kwa hiyo tuna imani kwenye ligi huko tutatafutana.
Kwenye ligi Kwa maana hiyo nguvu yote mnaihamishia kwenye ligi
lazima tutafutane. kabisa, ndio mashindano yaliyoko mbele yetu.
Kwa hiyo mnakubali sasa hatimaye imeisha.
Kwa mabingwa nasema kwa kimataifa tunakubali kwamba ndio imeisha leo. Tunaenda kukamilisha ratiba, tukipata pointi 7 6 si zinatutosha kwa msimu huu.
Shukrani sana.
Bwana, kabla mechi kuanza.